Wakati wa huzuni tujiepushe na dhuluma za kijinsia. Tuangazie taarifa nyingine. Huku sherehe za Krismasi zikitajwa kuwa wakati wa kukaa na kula, kunywa na kucheka pamoja, wachache mno huwakumbuka waliosahaulika, haswa wazee wakongwe. Ila kwa wazee 19 wakongwe kutoka eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, kwao imekuwa furaha na kutiririkwa na machozi ya furaha baada ya kukumbukwa na kundi la Kichuku Kibaa, yaani ukoo mkubwa, kinachoongozwa na Sajenti Joseph Mwang'ombe, ambapo waliwatembelea kwenye nyumba zao na kuwapa vyakula vya Krismasi, vilevile kuwafanyia ukaguzi wa kimatibabu na wengine hata kufanyiwa usafi wa kimwili kama vile kukatwa nyele na kucha, kutolewa funza na kuogeshwa na kuvishwa nguo mpya. Mwanahabari wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na kama njia mojawapo ya kusherehekea Krismasi mwaka huu 2024, kikundi cha Kichuku Kibaa, yani ukoo mkubwa katika eneo bunge la Wundanyi, wameweza kuwatembelea wazee wakongwe, huku wazee 19 wakiweza kunufaika na kundi hilo na kupawa vyakula vya Krismasi, vile vile kufanyiwa ukaguzi wa kimatibabu na wengine hata kufanyiwa usafi wa kimwili kama vile kukatwa nywele, kutolewa funza na kuoshwa na kuvishwa nguo mpya, huku shughuli hii ikiendelea kuwavutia wenyeji wakitoa kauli zao katika lokesheni ndogo ya Wundanyi, wakielezea hali halisi ya baadhi ya waliosahaulika.
Huyu ndugu yangu, tumebaki hawa wengine wamekufa. Sasa shida zote ni kwangu. Huyu anakuja anasema nipatie chakula, namwambia mimi siku hizi silimi, nitakupatia nini? Sasa tuko na Mungu. Hivi ana shida kwangu. Nikimwambia shika nguo kama hii uvae, hataki.
Karibuni na muendelee kututembelea, muendelee kujionea hali kama hii, maana si huyu peke yake, wapo. Maana hapa kijijini niko na watu kama tuseme 6.
Kuna wengine hata ni wagonjwa hawawezi kuinuka. So ninashukuru kwa kuwakumbuka hao kiasi, na I hope hii kitu itaendelea, tuangalie pia na wengine. Maanake ni wengi. Kwanza especially wazee wetu wanapitia changamoto nyingi sana. Unapata wakati mwingine wameachwa kwa nyumba na wazazi, wameachwa kwa nyumba na watoto wao, hawana mtu wa kuwasaidia. Kama kuna wengine ndio watoto wako kazini, wanaleta chakula lakini pasipokuwa na mtu wa kumpikia huyu mtu, atasaidiwa na nani? Wakati mwingine unawatembelea unaona hata kucha zenyewe ziko ndefu, yani wamekosa hata watu wa kuwakata hata makucha.
Joseph Mwang'ombe akisema lengo lao ni kuwasaidia wasiojiweza katika jamii kama inavyoshauri vitabu vya dini, huku akitoa wito kwa jamii kuwakumbuka wakongwe.
Sababu ni msimu wa Krismasi na tukiangalia sana maandiko ni kwamba ni vizuri sana kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni wazee, wale ambao ni maskini. Tumeweza kutembelea familia 19 ambao ni kina mama ama ni wazee ambao ni miaka zaidi ya 85 and above, na wengi wao pia wako na shida ya matibabu. Kwa hivyo tuliweza kushirikiana pamoja na wale ambao tunawaita wahusika ama ni wahudumu wa afya ambao tuko na wataalamu ambao ni madaktari. Tumewapatia Christmas njema and we are so much glad kwa sababu ya huu uwezesho ambao tumeweza kupatiwa siku ya leo. Kwa hivyo hii itakuwa ni our annual activity ya kwamba kila mwaka tutakuwa tunatembelea hawa, tutakuwa tunawa identify ili tukaweze kuwapatia tumaini. Maana kilichobaki sasa, wazee wengi wamebaki kuomba kifo ili wakaweze kuondokea maisha haya magumu.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ni shughuli ambapo iliwaacha wazee hawa wakiwa na tabasamu na furaha tele machoni mwao, huku wakiashiria kufurahia. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.